Nilipoangalia hatua ya ujenzi ambayo imefikiwa, ni kweli ujenzi ni bora kabisa, na toka imeanza kujengwa mpaka kufika hapa, kama nilivyosema, kazi ni nzuri, lakini najua bado kazi ni kubwa ili kuweza kukamilisha jengo la utawala, nyumba za kamishna wa uhifadhi, nyumba za wafanyakazi wengine, nyumba za naibu kamishna wa hifadhi. Kwa hiyo ujumbe wangu, simamieni kazi hizo zikamilike kwa wakati na kwa ubora unaotakiwa. Tunataka kupata thamani ya fedha katika ujenzi wa majengo yote haya. Tunataka kwa kadri inavyowezekana zitumike malighafi kutoka hapa hapa nchini, mpaka furniture. Itapendeza sana zikitumia furniture zetu za hapa hapa nchini.
Chimbuko la mradi huu ambao leo umewekea jiwe la msingi ni kutokana na tishio la kutoweka kwa banuai, urithi wa utamaduni na rasilimali za miamba kunakochangiwa sana na ongezeko la shughuli za kibinadamu, ongezeko la watu na mifugo pamoja na mimea vamizi ndani ya hifadhi. Kwa kutambua hayo, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan alitoa wito kwamba ni lazima tuangalie namna ya kuiokoa Ngorongoro, na awamu ya kwanza inatumia takriban bilioni 10.47 na mpaka sasa tumefikia miradi yote mitatu imeshafikia asilimia 35, na tunategemea miradi hii kukamilika mwezi Oktoba mwaka huu.
Pamoja na kupunguza athari zinazotokana na shughuli za kibinadamu ndani ya hifadhi, mradi huu baada ya kukamilika unategemewa kuwa na faida mbalimbali zikiwemo kupunguza gharama za uendeshaji wa shirika, kuongezeka ufanisi kwa utendaji wa kazi na utoaji wa huduma kwa wateja wetu, kupunguza shughuli za kibinadamu ndani ya hifadhi, na hili ndio kubwa zaidi.
Kujengwa makao makuu hapa, kama unavyojua Mheshimiwa Makamu wa Rais, taasisi kujiestablish hapa ina mchango mkubwa sana kwenye kukuza mji wetu wa Karatu. Nashukuru sana, namshukuru sana Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Naibu Waziri, Katibu Mkuu, Naibu Katibu Mkuu na timu nzima ya wizara kwa kazi kubwa wanayofanya ndani ya mkoa wetu kwa maendeleo ya Wanaarusha.